Na hili tunalo takribani Waislamu wa dunia nzima, na ndio maana twapigwa kila kona, kila kona tunapigwa Waislamu, kwa sababu kila Muislamu ana asabia yake. Hata huyo mama yetu na yeye ana yake, maana hakuna mama wa maajabu kama huyo tuliye naye sisi wa sasa hivi. Wanawe wapigwa kina wakiuliwa, yeye kanyamaza kimya, shughuliki. Huyo kuku hakubali, huyo kuku hakubali. Atokee kipanga umwewe anataka kumkamata mwanawe, vita, hakubali. Mama yetu sie kimya, au mwamsikia akisema nyie? Mnamjua mama yetu? Mama, mnamjua mama yetu? Sisi tuna mama yetu. Mama ni huyo na baba ni huyo. Sema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani imekuja liyundhira ummal qura, kuionya mama wa dunia. Sumia al-umma lianna al-ummu yuttaba'u al-awlad, kaitwa mama maana mama ndo afatwa na watoto. Umma al-qura Makkah al-Mukarrama ndo mama yetu sisi. Kimya, waogelea tu kwenye riali, wapiga mbizi tu kwenye riali. Oh, kistarehe, kimya. Watoto wake wanakufa pale Palestine kama mbwa, Lebanon kama mbwa, wanafyeka tu makafiri wale, laanatullahi alayhi. Jana wamemua kamanda yule Sinwar, sijui nani sijui, na watu wawili wamemtoboa toboa kichwa. Tutaendelea kufanywa kama hivi kila kona, kwa sababu ya viasabia hivi, vijinjia vidogo vidogo. La tattabi'u subula fatafarraka bikum, tafarikiana. Wengine hata habari hawana kabisa kama uko duniani kuna Waislamu wapigwa, hata habari hawana. Pengine tunawaambia sasa hivi wengine wapigwa, ndugu zetu wanauliwa, hatujui nini haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya asabia zimetutawala. Mashekhe huwasikii wakisema, ni mmoja mmoja sana ndio atasimama atasema, mmoja mmoja sana. Watoto wachanga wanapigwa mizinga na makombora, wananyambuliwa nyambuliwa, hawana kosa lolote. Kwa anasema itawezekana watu kujua maana ya haki, waweze kufata haki. Haizingatiwi nani kasema haki hiyo. Haki itafata kuwa ni haki. Alhaqu dhalatuna, haki ni kitu kimetupotea. Ainama wajadnahu akhadnahu, popote tutakapopata haki tunafanyaje? Tunaichukua. Ni haki, lazima tuifate haki. Sawa. Allah analikubali hili ikiwa atatokea hata kama ni mpinzani wake akasema haki, basi anakubali kwamba hiyo ni haki kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallama hata kama ni mpinzani wake akisema haki, anasema naye kwamba hiyo ni haki kweli. Sisi sijui tunamfuata nani? Maana Allah hana tabia hizi, Mtume hana tabia hizi, sijui tunamfuata nani? Wala masahaba hawana tabia hizi, hawana tabia hizi. Hao tunaosema sisi tunajifananisha nao hawana tabia za kwetu, hawana. Sijui nani twamfuata, sijui shetani yupi tunamfuata sisi, sijui.
Watu hawakuwa na asabia, masahaba hawakuwa na asabia, masahaba walikuwa katika haki, hawazingatii nani kasema nani kafanya, hawazingatii. Anayefanya jambo la sawasawa wanakwenda naye, ukifanya sivyo wanakuacha, na ikiwezekana watakupiga mpaka vita. Na ndiyo maana walifika masahaba, walipigana vita kubwa mpaka watu wakauana, kwa sababu ya kuonekanwa kuna baadhi ya watu wanataka kwenda kinyume na Uislamu. Watu wakapigana jihadi, wakauana. Ilipokuja kubainika nani katika haki, hawakuzingatia kwamba tulikuwa tuna ugomvi. Hapana, waliweka silaha chini, wakaombana samahani. Ndo Uislamu. Wengine washauriwa huku, sisi hatujapigana hatujauana, lakini ile kukaa chini tukaitana tukazungumza, basi hey, mkakae na yule bila nasema kabisa mtu hivyo eh? Allahu Akbar. Maana hatutaki kujua maana ya haki na hatuwezi kuijua masababu taasubi zimetutawala, ukereketwa umetutawala wa kiasabia, kila mmoja ana asabia yake. Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Balkisi alipokuwa akizungumza na Suleiman alayhi salatu wasalam, Suleimani anapeleka barua, Balkisi anajibu, anapeleka barua, anajibu, mpaka Suleimani akaamua sasa kutaka kwenda kuingia kivita katika nchi ya Balkisi. Jeshi la Balkisi namwambia bosi wao, usiwe na wasiwasi mheshimiwa, tuko nyuma yako, toa amri tu, tutapambana naye. Balkisi aliwaambia hivi, hamjui nyinyi, mimi ndo najua. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Hakika hawa muluku, wafalme hawa ukiwaachia kuingia katika nchi yako wakakutawala wakakusimamia wanavyotaka wao, basi watafanya ufisadi, wataiharibu nchi. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla, na wale raia wa pale watadhalilishwa. Raia aizza ni wale raia. Raia mtu aliyezaliwa kwao, huyu ndo aizza, mwenye nguvu, hasa anapokuwa Muislamu ndiyo zaidi. Innamal izzata lillah wa lirasulihi wal mu'minun. Abdullah bin Ubay bin Saluli wakati wanagomvi na Waislamu aliwaambia, la irraja'na ila almadinata la yukhrujanna al-a'azzu minha al-adhall. Al-a'azzu huwa ar-ra'iyya wal-adhallu huwa al-gharibu. A'azzu ni raia na adhallu ni mtu mgeni kaja katika nchi. Sasa ikiwa mtawaruhusu wa kutawaleni nyinyi, a'azzu mtakuwa adhilla na wale adhilla watakuwa a'azzu. Balkisi ndiye anayasema maneno haya, Allah akamtilia raiti akasema, wakadhalika yafalun, hivyo ndivyo wafanyavyo, hizo ndo tabia zao, wataendelea. Allah alimsapoti Balkisi pamoja na kwamba ni adui yake, amemuacha yeye anasujudia jua, alimsapoti. Alhaqu yutabaru haqa. We nani? Inazungumzwa haki, unaendelea kupinga. Nani wewe? Hicho ni kibri. Alkibru batr, kupinga haki. Usikum bilhaqi, na kuhusieni haki ndugu zangu. Fa innal haqqa yu'tabaru haqq, haki itazingatiwa kuwa ni haki. Usikum bilhaqi wasabri fa innal insana lafi khusri, kuhusieni kwenye haki. Ukimsikia mtu amezungumza haki, regardless nani nani, hapana, chukua haki aliyoizungumza. Kesi ndogo imekwisha. Kwa nasema hapo ndiyo itapatikana kuongozwa mtu mmoja mmoja, uweze kuijua nini haki, maana ya haki ni nini, wal adli, na uadilifu ni nini uadilifu. Wa fi hadha kulli, na yote haya, Khairun, ndiyo kheri, muakkadun lilmujtami'i wal afradi, iliyotiliwa nguvu watu washikamane nayo katika jamii na mtu mmoja mmoja. Jamii ikiishi hivi itafanikiwa, mtu mmoja mmoja akiishi hivi atafanikiwa. Kwa hiyo yeye atakachokuwa anaangalia haki. Na Uislamu huu ndio usiotakiwa, na Mayahudi wanaujua Uislamu huu ndo wenye nguvu, kwa hiyo wanaupinga kwa nguvu zote. Mayahudi wanalijua hilo. Hizi tafsiri tunazozisikia mitaani zote wanatoa wao Mayahudi. Achana nao hao, hao watu wa bidaa hao, msiwasemeshe hao. Hizo ni tafsiri za Kiyahudi, kwa sababu wanajua kwamba ili tuweze kufanikiwa Waislamu waendelee kutafunana wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja awe na asabia yake. Ndio maana makundi tele yanaletwa tu, latengenezwa la rushwa tu, whoop, sijui nani sijui nani sijui nani. Sasa tena warukiaji wale warukiaji wa treni kwa mbele, likija yeye yumo, hajui atafanyaje. Dawa yake ni kukaa chini tukajifundisha elimu, tusome elimu, tusende tu tukipewa mikararati kurasa 5 6, unapewa msimamo wa Sheikh ukafate huo. Tusome elimu. Elimu ni vitabu vya kale, tafsiri za Qur'ani za kale, vitabu vya ulumu na usul ndo elimu. Ndivyo walivyosoma kina Ibn Taymiyyah rahimahullah, ndivyo walivyosoma kina Uthaymin, ndivyo walivyosoma wote mashekhe, wakatajikana kuwa ni mashekhe, wakani watu wa kujitegemea katika elimu. Na sisi tusomeni, tunaelewana? Hiyo ilikuwa ni nambari 2, zawali al-asabiyya, kuondoa asabia katika jamii zetu. Sawa, humu mitaani muna magomvi tele, watu jirani kwa jirani hawasemeshani kwa sababu ya watoto tu. Pengine mtu anajua kwamba mtoto wangu mkorofi, kampiga mwenzake pengine mpaka kamtoa damu, lakini kama we baba mtu wa mtoto aliyepigwa utampiga bakora moja tu huyu mtoto, basi baba mtu atakuja juu vita kubwa, anasimama na mwanawe kwenye batili, maana wao mfamilia moja. Hii ni asabia pia, na hatuwezi tukapatana. Maana mimi mwanangu kushamuumiza, nampeleka hospitali, pende nyingine kaenda kashonwa, huku mtoto wako ndiyo unampongeza kwamba kafanya vizuri kwa kuumiza mtoto wangu mimi. Mimi nitakuelewa vipi? Hatuwezi kupatana. Basi tunakutana humu majumbani, ni mlango huu na ule, watu hawasalimiani, hawasemeshani, kila mtu na asabia yake, amsaidia mwanawe kama kadhulumu, kama kadhulumiwa. Mwingine ndio mpiga mapanga kabisa, mpiga mapanga kabisa, na wapiga watu mapanga, na ukija kwa baba yake atakutolea nje. Naomba mwanangu hana tabia hiyo, mnamzulia tu. Kumbe akishapiga mapanga akichukua vitu amletea baba yake. Kuna askari mmoja aliletwa pale Makondeko kuja kupambana na wale wahalifu, mbona alishindwa? Kwa asabia. Asabia ni mbaya. Anatuhadithia hivi siku moja, anatuambia hivi, nilikwenda kwenye nyumba ya mtu mmoja ambayo nyumba hii inajulikana kwamba huyu kijana wa huyu baba ni mtoto hatari mkorofi. Nikapiga hodi, nilipopiga hodi nikafunguliwa mlango, nikaulizia, nikaambiwa huyu mtu hayumo, saa 7 za usiku hayumo, mtoto wa miaka 18 20, yuko wapi? Basi hatujui yuko wapi, sijikeni hivi. Basi yule askari nendo, askari ndo askari, ana elimu. Basi sasa tunaondoka. Haya basi haya. Wakazunguruka, akaja kukaa huko chumbani kwa baba mtu anakolala. Akasikilikana baba mtu apiga simu, ampigia mwanawe, amwambia baba, baba, ati baba mtu ndo amuita mwanawe baba, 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 kaja Mjapani hapa, usije kwanza saizi. Alikuwa Mjapani, yule Mjapani yeye mwenyewe alimkosa panga la hapa, ataka mkata kichwa, anawasumbua. Unafikiri tutafanikiwa kweli katika jamii? Huyo mwita mwana wa baba.
Basi akakaa sehemu akasema leo hapa sitakiondoka, mpaka akaonekana sasa apiga simu tena, kashaondoka. Mtoto akaonekana aingia na polo, kabeba, haliwezi polo, kashabe na watu huko, kashaibia watu huko, analetwa kwa baba yake. Walipofika pale kufungua mlango kuingia ndani, jamaa naye huyu sema, nilikuwa nataka nihakikishe kati yako wewe na huyu baba nani? Kumbe baba ni huyu, arudi kuchuma sasa hivi. Akawapiga pingu wote wawili, kawatia pingu. Yuko wapi? Yupo? Hayupo. Imemshinda kwa sababu hao hao kashawatia pingu katika mazingira hayo hayo, anawapeleka kule, yeye ana mkubwa wake. Hii ndio shida. Wewe utakapojaribu vyovyote, na juu yako kuna nani? Mkubwa. Naye juu yake naye kuna, na huyo wa juu yake naye kuna. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Hizi zile kazi zina siri kubwa, kwa sababu wewe utakavyokuwa basi yupo aliye kuzidi. Akitokea huyo utafanya hivi tu. Basi siku ya pili hajatolewa, haya, hawana kesi. Washapiga watu, washadhalilisha watu, washadhulumu watu, wanakwenda wanatumia vitu vile. Itaenda wapi hiyo jamii? Itafanikiwa vipi hiyo jamii? Tunaelewana? Hii ni shairi ya kijahilia, unsur akhaka dhalim au almadhlum. Sawa eh? Yani akidhulumu msaidie adhulumu uzuri zaidi, sawa? Akidhulumiwa pambana asidhulumiwe. Hizi ndio shairi za kijahilia. Ya Kiislamu, unsuru akhaka dhalim au almadhlum, msaidie ndugu yako akiwa dhalimu au adhulumiwa. Vipi? Maana yake ni kwamba akiwa adhulumu, nenda kamkamate, acha hii dhulma, umemsaidia. Sawa eh? Na siku ya kiyama ikichukuliwa roho yake, atajua kwamba fulani ndiye aliyekuwa ananipenda, yule aliyekuwa. Na hivi ndio ilivyo jamani, shida kidogo eh? Uwe mstahamilivu, maana wewe unampenda mapenzi ya kweli ndio adui yake. Inawezekana akakutia pingu. Yule aliyompenda mapenzi ya uongo ndio rafiki yake, sawa sawa na mgonjwa. Ndio maana hii imeitwa dawa. Dawa au dawa, unakwenda kumtia dawa mgonjwa. Wewe umemwona mgonjwa gani anampenda daktari? Akimuona tukashanuna. Akishapona akawa mzima, basi na daktari huwa rafiki yake, daktari wangu yule. Daktari salamu aleikum. Lakini pale mwanzo akimchoma shindano anamchukia. Mimi nina mwanangu kule nyumbani sasa ni mgonjwa, akiniona ananikimbia, maana anampa dawa. Akiniona mimi ni adui mkubwa namba moja, ananikimbia. Lakini sasa na mimi nikisema haya, kama unanikimbia kaa na homa yako, atapona. Nifanyeje sasa? Namtia pingu. Njoo hapa. Akiamka kesho mzima amepona, basi mimi nitakuwa rafiki namba moja. Na yule na yeye siku ya kiyama kishachukuliwa roho yake, we utakuwa rafiki namba moja kwamba huyu alikuwa ananipenda mapenzi ya kweli. Nao wengine walikuwa wanamdanganya danganya tu. Na yoyote mwenye cheo, mwenye akili, yule anaomkosoa ndo anampenda. Na yule aliyekuwa anamsifu huyu hampendi. Maana msifu msifu kidogo huyu yeye anadoya. Make mheshimiwa wewe, mheshimiwa mkubwa sana wewe, wewe huna kosa hata moja. Sawa eh? Maana yake itaingia bahasha kwa nyuma huko. Lakini siku ikitolewa roho yake atajua yule alikuwa anamdanganya, alikuwa hanipendi. Kwa hiyo inabidi uwe mstahamilivu. Yule ni mgonjwa atakupiga. Ingekuwa ugonjwa kule mentally wanavyofanya kwa madaktari, ingekuwa hatibiwi. Maana upigwa vibao wakati mwingine madaktari. Unakwenda kumtibu mtu ana akili bouncer, umekaa vibaya kibao mpaka chini. Ndo daktari. Kwa hiyo uwe mvumilivu. Watawasaw bil haqi, tawasaw bis sabri. Lakini akinyanyuka daktari anafanya mbinu amchome shindano mgonjwa ili aende akapone. Hiyo ilikuwa ni nambari 2. Tatu, taqwa Allah hiya mizanu at-tafaduli baina an-nas. Nambari 3. Adhana au kusali sheikh?